Wako mbioni kuabudu. Wanapoabudu basi hivi ndivyo wao huabudu. Ruka kwa bidii lao akilini, Mungu apate sifa zao. Kanisa lenyewe linajulikana kama African Subchristian. Maana yake wao wenyewe wanaifahamu. Mwanzilishi wake ni Elijah Mayukuva Siunga, jamaa ambaye aliaga miongo kadhaa iliyopita. Waliobaki basi wanamwenzi mno Mayukuva, wanaamini yeye ndiye njia,
Nilikuwa natuimizi nyinyi washirika wangu, nikitoka duniani nitamwacha huyu kijana kuwa kama bishop wa mkutano, na hakuna mwingine atakuja nyuma yake kumpiga vita.
Kanisa hili liko popote, hata ukienda kuna wale wako hata saa hizi kule Nigeria, Uganda kuna makanisa karibu 40, Tanzania kuna makanisa 15.
na kupitia yeye wanapata uhai. Wafuasi wa kanisa lenyewe sharti wavalie hivi. Kando na hilo, viongozi wake wana mavazi maalum ambayo kila mmoja anavaa kulingana na cheo chake kwenye kanisa. Wanaamini kuwa sharti iwe hivyo, kwani kanisa hili wafuasi hubarikiwa kulingana na imani
Naye tukisoma kwa Bible wanasema msaidizi Yesu alichukua Petro na Yohana na Yakobo akawapeleka kwa mlima mrefu. Hiyo ni Mathayo 17. Aligeuka sura akafanana na jua. Saa ile Petro aliona hivyo, walianguka chini. Saa ile alianguka chini, Petro aliambia Yesu, ni vizuri nimeona hapa tutengeze vipande vitatu, kimoja chako Yesu, kingine cha Musa na kingine cha Elija. Ukisoma hiyo watakwambia Elija amekuja. Sasa Elija naye walisema atakuja mfano gani? Ukisoma Ufunuo 1 mstari wa 10 inasema yule anakuja atakuwa na vilemba mengi na atakuwa na kanzo zitakuwa na mistari matitini na maandishi isiyokuwa na mtu yule anaweza soma isipokuwa yeye mwenyewe. Sasa hizo ndio imani huwa tunafuata.
Walionisikiza Mungu alivyo. Haki. Wote.
Lakini Mungu anasema ameshawaondolea na wasimame kwa imara kutangaza injili ya Bwana. Haleluya.
kwamba mzee Mayukuva ndiye njia ya uzima. Ajabu kwenye chumba hiki kidogo, hapa ndipo mzee Mayukuva amezikwa, wakiamua kumzika kwenye chumba hiki ili akae pamoja nao, wakisisitiza wanapoomba yeye husikia maombi yao na kuwapa mwelekeo. Ni wazee tu wa kanisa hili ambao wanaweza kufika hapa kwenye chumba hiki ili kusaka mwelekeo kutoka kwa mzee Mayukuva ambaye kwao ana umuhimu wa kipekee kwenye kanisa hili. Iite imani ya waumini wa kanisa hili ambalo jina lake hata kulitamka ni tatizo. Job Mwaura, K24 Weekend.